Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashabihi at-tahirin at-tayyibin wa ala man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Ndugu zangu wa Kiislamu, tukiwa tunafahamu kwamba leo ni mwezi mosi katika mwezi wa Dhulhijja na kwa baadhi ya watu ni mwezi 30 katika mwezi wa Dhulqaada. Katika masiku haya ya Dhulhijja ambayo tunakwenda nayo, sheria yetu ya Kiislamu imeyazungumza katika upeo wake. Allah Subhanahu wa Ta'ala awalan ameyaapia masiku haya ya mwanzo ambayo ni kumi la mwanzo katika mwezi huu wa Dhulhijja, pale aliposema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wal fajr wa layalin ashr, na apa kuwapia wakati wa alfajiri, lakini kadhalika na yaapia yale masiku 10. Miongoni mwa kauli za wenye kufasiri Qur'an kwamba masiku 10 yanayozungumzwa hapa ni masiku 10 ya mwezi wa Dhulhijja ambayo ni masiku ya mwanzo kabisa. Na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam akasema katika hadithi yake adhim, ma min ayamin al'amalu salihu ahabbu ila Allahi fihinna min hadhihi al'ashr, hakuna masiku ambayo kitendo chema kitakuwa kinapendeza zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya masiku hayo isipokuwa masiku haya 10 ambayo ni ya mwanzo katika mwezi wa Dhulhijja. Kwa hivyo ni wajibu juu ya kila Muislamu kujifahamu yuko pahala gani na akafanya ightinam hadhihi al-ayyam, akayatumia vizuri masiku haya ipasavyo kwa kufunga, kwa kuswali, kwa kusoma Qur'ani na ibada nyinginezo, akiwa anafahamu kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema hakuna kitendo chema kitakachotendwa kikawa kinapendeza zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kulikoni kitendo kitakachotendwa ndani ya masiku haya 10 ambayo tuko nayo ya mwanzo katika mwezi wa Dhulhijja. Lakini leo ndugu zangu wa Kiislamu, tunataka tuzungumzie hukumu miongoni mwa hukumu ambazo zinafungamana na masiku haya 10. Kuna hukumu ndugu zangu wa Kiislamu inaitwa hukmu al-udhiyya, yani hukumu ya kuchinja wanyama katika siku ya Eid ambayo ni siku ya 10 katika mwezi huu, kuanzia pale mpaka kufikia kwenye ayamu tashriq. Jambo hili ndugu zangu wa Kiislamu ni jambo lenye kheri kubwa, lenye fadhila kubwa, na ni jambo ambalo sheria yetu imelizungumza na kulitaja kwa upana wake. Kwa hivyo tunataka kuzungumza hukumu ambazo zinafungamana na vichinjwa hivi na hukumu zinazofungamana na mwenye kutaka kuchinja, tukiwa tunafahamu ya kwamba ibada inayokusudiwa katika jambo hili la udhiya ni kule kuchinja, kule kumwaga damu. Wengi wanafahamu ibada ni kule kukusanya nyama na kutoa sadaka, kile ndicho kinachokusudiwa hasatan. Hapana, kinachokusudiwa hasa katika tukio hili ni kumwaga damu ya mnyama. Hili ndilo tendo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala anataka kuliona kwa wingi linafanyika katika masiku haya. Lan yanala Allaha luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Lakini pia Allah akasema kinachomfikia Allah sio nyama zetu tunazozigawa wala sio damu tunayoimwaga, bali Allah anazingatia ule uchamungu wetu wakati tunafanya ibada hii ya kuchinja. Kwa hivyo jambo hili limeelezwa katika vitabu vya wana wa vioni. Na kwanza tuanze kuzungumzia maana ya udhiya. Nini maana ya udhiya? Watu wengi wamekuwa wanauliza maswali, nini maana ya udhiya? Makusudio yake hasa katika sheria ni nini? Wanavyuoni rahimahumullahu ta'ala wanasema al-udhiya ma yudhbahu min bahimatil an'am, ni kile kinachochinjwa katika hawa wanyama wa kufugwa, katika wanyama ambao wanaliwa. Sheria yetu imetaja bahimatul an'am, na inapotaja bahimatul an'am huwa inakusudia wanyama maalum. Katika wanyama hao ni al-ibil, kwanza ni ngamia, walbaqar kadhalika vile vile ng'ombe, wal ghanam na mbuzi na kondoo. Kwa hivyo ikisemwa al-udhiya ma yudhbahu min bahimatil an'am, ni kile kinyama kinachochinjwa katika ng'ombe, ngamia, mbuzi na kondoo, tena kuchinjwa kwenyewe ayyama an-nahri au ayyama al-adha, katika yale masiku maalum yanayofahamika kuwa ni masiku ya kuchinja, ndiyo kinyama hicho kinaitwa udhiya. Kikichinjwa nje na masiku hayo kitakuwa ni kinyama chengine kimechinjwa kwa ajili ya jambo jingine, kama ni aqiqa au kama ni jambo jingine lolote, lakini ili kiwe kinaitwa udhiya lazima kichinjwe ndani ya masiku haya, na kwa sababu maalum, bisababi al-Eid, kwa sababu ya ile siku ya Eid, na lengo la kuchinja mnyama huyo taqarruban ila Allah azza wa jal, kwa ajili ya kujikurubisha kwa Allah mtukufu. Wala yujzi'u min ghairiha, wala haitojuzu kuchinja udhiya katika masiku mengineyo tofauti na masiku haya ambayo yametajwa kwa ajili ya siku ya Eid. Hii ndiyo taarifu fupi ya udhiya, ya hukumu ambayo tunakwenda kuizungumza. Lakini unaweza ukauliza kuna sababu gani iliyopelekea wanyama hawa kuchinjwa kwao kule wakaitwa al-udhiya? Wanasema wanavyuoni kama anavyonukuu Al-Qadhi Iyadh rahimahullahu ta'ala, anasema qila, imesemwa sumiyat bidhalik, wanyama hawa wameitwa kwa jina hili al-udhiya liannaha tufalu fi dhuha, kwa sababu ni kitendo ambacho kinafanywa katika wakati wa dhuha, wa huwa irtifa'u an-nahar, na wakati wa dhuha ni pale unapoanza kuinuka mchana, yani mchana wa mwanzo kuelekea mbele. Sababu gani iliyopelekea wanyama hawa tunaokwenda kuwachinja katika siku ya Eid wakaitwa kwa jina hili la udhiya? Ananukuu Al-Qadhi Iyadh kusema kwa sababu kile kitendo kinafanyika mwanzoni mwa wakati wa dhuha, na mwanzoni mwa wakati wa dhuha ni pale inapoanza kuinuka juu asubuhi au mchana. Hii ndiyo sababu miongoni mwa sababu zilizopelekea wanyama hawa kuitwa al-udhiya. Lakini kadhalika sheria ya Kiislamu kuanzia kwenye Qur'an, katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kadhalika katika ijmaa ya wanavyuoni, vyote utakuta vinatilia nguvu kwamba hili jambo lipo na hili jambo lina mkazo katika sheria yetu. Haipaswi kwa Muislamu yoyote ambaye atakuwa na uwezo kuzembea kulifanya jambo hili. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika kitabu chake kitukufu kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar, hakika sisi tumekupa kheri nyingi ewe Muhammad. Moja katika tafsiri, na moja katika tafsiri za wanavyuoni kwamba hakika sisi tumekupa al-kauthar. Al-kauthar ni haudhi, haudhu nabi sallallahu alaihi wasallam, hodhi la bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam huko yaum al-qiyama. Lakini mahalu shahid, fasalli lirabbika, basi swali kwa ajili ya Mola wako, wanhar, na uchinje kwa ajili ya Mola wako. Ni swala gani anayoamrishwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuswali hapa, na kuchinja gani anaamrishwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuchinja? Qala al-Imam al-Qurtubi rahimahullahu ta'ala, al-Imam al-Qurtubi anasema hadathana Ibn Abd al-A'la, ametusimulia sisi Ibn Abd al-A'la, qala, amesema huyu bwana hadathana Ibn Thawr, ametusimulia Ibn Thawr, an Ma'mar, naye amepokea kutoka kwa Ma'mar, an Qatada, naye Ma'mar amepokea kutoka kwa Qatada, anasema fasalli lirabbika wanhar. Maneno haya ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema fasalli lirabbika wanhar, basi swali kwa ajili ya Mola wako na uchinje kwa ajili ya Mola wako, anasema qala salatul adha, hii swala inayoamrishwa hapa ni ile sala ya Eidul Adha, wanahr, na kule kuchinja nahrul budn, ni kuchinja wale wanyama wanaitwa albudn. Albudn ni bahimatul an'am, ni ngamia na ng'ombe, kadhalika alghanam, mbuzi na kondoo. Kwa hivyo Qatada rahimahullahu ta'ala anatuwekea wazi makusudio ya aya iliposema fasalli lirabbika wanhar. Swala inayokusudiwa ni swala ya Eidul Adha, na baada ya swala ya Eidul Adha itafuatia an-nahr, kitendo cha kumwaga damu za wanyama. Kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala amesema walikulli umma, na kila umma katika nyumati zilizotangulia, ja'alna mansakan, tumewajalia kitu kiitwacho mansakan. Nini maana ya mansakan? Tutaona baadaye kidogo, lakini anasema kila umma uliopita tumewajalia mansaka. Lengo la kuwajalia hiyo mansaka, liyadhkuru smallahi ala ma razaqahum min bahimatil an'am, ili wapate kulitaja jina la Allah Kwa vile vinyama ambavyo amewaruzuku Allah wanavichinja, basi pale wakati wanachinja jina la Allah liwe linatajwa kwa wingi ndani ya siku hiyo. Kwa miongoni mwa malengo ya kuwekwa sheria hii ya mansaka ni kusikia kwa wingi linatajwa jina la Allah wakati wanachinjwa wanyama wale. Al-Imam Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala amesema, Qala Ali ibn Abi Talha, amesema Ali ibn Abi Talha an Ibn Abbas, naye anapokea riwaya kutoka Abdullah ibn Abbas. Anasema Allah aliposema walikulli ummatin ja'alna mansaka, na kila umma katika nyumati zilizotangulia tumewajalia mansaka. Ma maana mansaka? Mansaka Ibn Abbas rahimahullah radhiyallahu ta'ala anhu anasema qala idan, yani sikukuu. Kwa hivyo kwa mujibu wa tafsiri ya Ibn Abbas, walikulli ummatin ja'alna mansaka, na kila umma tumewajalia mansaka. Yeye anasema idan, tumewajalia idi. Kila umma walikuwa na idi yao, na hiyo idi malengo yake liyadhkuru smallahi, ili wapate kutaja jina la Mwenyezi Mungu katika idi hiyo. Sababu au kwa kitu gani? Ala ma razaqahum min bahimatil an'am, kwa vile vinyama ambavyo Allah kawaruzuku wakawa na uwezo wa kuvichinja, basi wawe wanataja jina la Allah wakati wanachinja wanyama wale. Lakini kadhalika waqala Ikrima, na Ikrima amesema neno hili mansaka maana yake dhabahan, ni kichinjwa, yani huyo mnyama wenyewe wa kuchinja. Kwa hivyo aliposema Allah kwa mujibu wa tafsiri ya Ikrima, walikulli ummatin ja'alna mansaka, na kila umma tumewajalia vichinjwa maalum vinavyochinjwa katika nyakati maalum, katika matukio makubwa makubwa, matukio ya kiibada. Hii ni kwa upande wa Qur'an, inaonyesha wazi kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha tuswali yaumul Eid, Eidul Adha, lakini pia tuchinje baada ya kuswali. Lakini katika sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam amepokea al-Imam Abi Daud rahimahullahu ta'ala hadithi nambari 2812 kutoka kwa Jabir ibn Abdullah radhiyallahu ta'ala anhu amesema, shahidtu ma'a rasulillahi sallallahu alayhi wasallam al-adha bil musalla, mimi nilishuhudia pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam swala ya Eid al-Adha, tuliswali katika musalla. Musalla maana yake ni pahala panaposwaliwa pasipokuwa msikitini, yani si msikiti rasmi, ima ni nje au hata kama ni jengo lakini si msikiti rasmi, panaweza pakaitwa kuwa ni musalla. Na hii ni sunna swala ya Eid, Mtume akienda kuswali katika musalla na akitoka nje ya msikiti. Falamma qadha khutbatahu, wakati Mtume sallam alipomaliza ile khutba yake, nazala min mimbarihi, alishuka kwenye ile mimbari yake aliyokuwa amepanda alipokuwa anakhutubu. Wa utiya bikabshin, na Mtume sallallahu alayhi wasallam akaletewa kondoo. Alipoletewa kondoo yule, fadhabahahu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam biyadihi, akamchinja Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa mkono wake mbele za watu wakiwa wanamwangalia. Baada ya kuhutubu khutba ya Eid, akashuka Mtume sallallahu alayhi wasallam kuchinja. Waqala, kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, bismillah, nachinja kwa jina la Allah, wallahu akbar, na Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mkubwa kuliko chochote. Haya ndiyo maneno ambayo ni sunna kuyasema wakati anachinja mtu kichinjwa kile. Bismillah wallahu akbar, ni nachinja kwa jina la Allah na Allah ndiye mkubwa kuliko chochote. Hadha anni wa amman lam yudhah min ummati. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, kichinjwa hichi ninachokichinja, anni, ni kwa ajili yangu mimi, wa amman lam yudhah min ummati, na kwa yule ambaye hakuwahi na kuwafikishwa na Allah subhanahu wa ta'ala kuchinja kichinjwa hichi katika umma wangu, basi mimi ninamchinjia. Kwa hivyo hii ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na iko wazi katika hadithi ya Abi Daud. Lakini kadhalika wanasema wanavyuoni, kama kuna imam katika eneo, katika mtaa, katika mji, basi ni vizuri akachinja mnyama yule katika musalla ili watu wakamuona mbele za watu akachinjwa kichinjwa kile. Kama ilivyopokea riwaya al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala hadithi kutoka kwa Nafi' anna ibn Umar radhiyallahu anhu, kwamba Abdullah ibn Umar akhbarahu, alimpa habari Nafi' kwa kumwambia kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yadhbahu wa yanharu bil musalla, Alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akichinja katika musalla, watu wanamuona. Kwa hivyo ni sunna, inapendekezwa istihbab kwa imam, kama ataletewa wanyama au ni wake yeye mwenyewe, basi akamwaga damu pale kwenye musalla, watu wakaona tukio kubwa kama hili la kumwiga Nabiyullah Ibrahim, kama tutakavyotaja huko mbele katika hikma za kuchinja. Afanye lile tukio mbele ya musalla, mbele za watu wawe wanamuona. Hili linapendekezwa, ni vizuri. Wakimaliza kuswali watu, khutba imemaliza, apewe pale imamu mara moja, kama imamu anaweza kuchinja, maana maimamu wengine wakiona damu vichwa vinawazunguka, achinje mwenyewe pale, tukio lile kila mmoja awe analiona na liwe linaamsha hisia za Waislamu. Lakini mwisho, ndugu zangu, nataka nimalizie katika kikao chetu cha leo kuhusiana na kauli za wanawavyoni kwamba wanawavyoni wamekubaliana kwamba hili jambo lipo katika sheria wala halina mzozo, kama anavyonukuu Ibn Hajar al-Asqalani katika Fathul Bari, anasema wala khilafa fi kauniha min shara'i din, wala hakuna tofauti baina ya wanawavyoni kuhusiana na kuwa hili jambo la kuchinja siku ya Eid al-Adha ni katika sheria za dini, hakuna khilafu katika hilo. Kadhalika anasimulia al-Imam Ibn Qudama rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake Al-Mughni, anasema ajma'a al-muslimuna ala mashru'iyyati al-adha, wamekusanya kauli ya pamoja Waislamu juu ya kuwepo sheria ya adha, kuchinja katika Eid al-Adha. Lakini nataka tufahamiane vizuri, hili jambo lipo kama tulivyoona kwenye Qur'an na tulivyoona katika Sunna na ijmaa ya wanaovyuoni, lakini kuna baadhi ya hadithi za kutungatunga pia huwa zinaletwa, utazisikia kuhusiana na ubora wa kuchinja vinyama hivi. Ndugu zangu, sheria hii ipo, lakini wanaovyuoni wanasema hadithi zilizokuja kuzungumzia ubora wa kuchinja, ukichinja unapata hivi, ukichinja unapata thawabu hizi, hadithi hizi zilizokuja zote hazikuswihi, kama anavyonukuu Ibn Arabi al-Maliki anasema laisa fi fadli al-udhiyya, hakuna katika kuonyesha fadhila na ubora wa kuchinja wanyama hawa katika siku ya adha hadithun sahihun, hakuna hadithi sahihi. Waqad rawa an-nasu fiha ajaib lam tasih, na kwa hakika watu wamesimulia na kupokea maajabu, yani hadithi za maajabu tele utazisikia, ukichinja si unapata hivi, ukichinja una thawabu hizi hizi zote, anasema ni maajabu ambayo hayakusihi. Sasa nini hukumu ya kuchinja? Ni lazima kila mtu achinje au inapendekezwa tu watu kuchinja, au ni sunna iliyotiliwa mkazo, au ni vipi manake hukumu ya jambo hili? Hapa ndipo insha Allah tutakapokuja kuondokea katika kikao chetu kinachofuatia biidhnillahi tabaraka wa taala, na hukumu nyingine zitakazofuatia huko mbele, masharti ya kumchinja mnyama huyo aweje, masharti anayetaka kuchinja aweje. Hayo insha Allah taala tutakuja kuyaona katika vikao vinavyofuatia mbele. Nukta inayofuatia ni nini hukumu ya kuchinja? Je, kila mmoja lazima achinje? Kama hajachinja mtu anapata dhambi? Na kama si lazima, pia tutakuja kuona kwa mujibu wa kauli za wanaovioni waliotutangulia rahimahumullahu taala. Wa ila huna wa astaudiukumullah alladhi la tadhi'u wada'i'uhu. Wassalamu alaykum wa